Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hujajiandikisha kwenye daftari la kielektroniki. Mmeshamaliza? Ningetangaza wote mnakwisha. Nawashukuruni sana. Sasa maelekezo tulionayo ni kwamba tutakuwa tunasajili bila kujali kwamba umelipa au hujalipa. Ukishaingia sasa, ile kadi ya elektroniki utaipata kwa kulipia. Kwa sababu tumeona hili linatuchelewesha sana. Na wengine unakuta amelipa miaka 10. Kwa hiyo ukiweka sharti la lipa usajiliwe wakati ameshalipa miaka miwili mitatu, ni kama vile anakushangaa. Ye hadaiwi. Halafu unasema lipia kusajiliwa. Sasa hiyo imetuchelewesha sana. Sasa tumeamua kusajili yeyote aliye mwanachama. Lazima uwe mwanachama kwanza. Na njia ya kuwa mwanachama ni kwenda ukaandika barua kwa katibu wako wa tawi unakoishi, sio uliko tembelea. Maana unaweza ukawa ni mgeni tu ukaenda pale, hapana, unakoishi, na wao wakujadili kwenye vikao, ukubaliwe upate wanachama na ulipie ada. Kadi utalipia wakati unapewa ya elektroniki. Kwa hiyo ukishaonyesha uthibitisho kwamba umelipia, sisi tutakutumbukiza kwenye mfumo ule. Tunataka kufikia kati ya Februari na Machi mwaka kesho, tuwe na wanachama wetu wote ndani ya mfumo wa kisasa wa kielektroniki, na mali zetu zote za zamani na mpya, magari, viwanja, majengo, mashamba na kadhalika, na fedha, vyote ni mfumo wa kisasa wa kielektroniki. Mambo hayo manne yatakifanya chama chetu kiwe madhubuti zaidi na kiwe cha kisasa zaidi na kiweze kufanya kazi ya uongozi vizuri zaidi. Na yote haya manne mnatakiwa myajue. Na sidhani kama mnaweza mkafanya kazi hii bila kuwa na darasa la itikadi pia, ambalo ningependa mimi pia kuwa mshiriki wa darasa lenu. Kwa sababu utatungaje nyimbo kuhusu ujamaa na kuhusu utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo imetengenezwa kulingana na itikadi yake bila kujua itikadi hiyo? Kwa sababu nyie sio wasanii wa kawaida, ni wasanii wa CCM. Sasa msanii wa CCM lazima awe na maarifa na ujuzi kuhusu siasa inayoongoza au inayofuatwa na chama hicho. Kwa hiyo naomba nitoe wito kupitia kwenu, makatibu waenezi wa ngazi zote waanzishe madarasa ya itikadi ili tuelewane kuhusu kanuni zinazoendesha chama, kuhusu katiba ya chama chetu, kuhusu historia ya chama chetu, kuhusu changamoto, vikwazo na matishio ya chama chetu ndani na nje ya nchi. Halafu kwa njia hiyo wasanii watatunga nyimbo zinazofanana na mwelekeo wetu, wanahabari wataandika habari au kutangaza habari kwa mtazamo mmoja, wanasiasa watatoa hotuba na michango yao katika maeneo mbalimbali kwa mtazamo mmoja, ili mtu akisikiliza wimbo aweze kuutofautisha kwamba huu ni wa Toti na Toti ya CCM. Mtu akisoma chombo, akisoma gazeti linalomilikiwa na CCM, akasikiliza chombo kinachomilikiwa na CCM, auone utaifa katika ujumbe huo, aone ujumbe wa matumaini katika kazi hiyo.
Hatuwezi kusambaza na kueneza itikadi yetu kupitia wasanii, wanahabari na wanasiasa na wanachama bila kuifahamu barabara itikadi ya chama chetu. Kwa hiyo TOTI nawaachia kazi kubwa tatu. Kwanza, ambazo mmeendelea kuzifanya, kampeni sio za uchaguzi tu, hata za maendeleo. Kwa mfano, sasa hivi tuna tatizo kubwa sana na hatujalifanyia kazi vizuri la changamoto za mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, lakini na tabia zetu kuhusu matumizi ya rasilimali zetu ambayo pia kitabia yanaharibu mazingira. Nimeenda Lindi kwa mfano, kila unapopita misitu inachomwa hovyo, na nimeshawaambia watu wa Uhuru ya Kijani, tunahitaji kampeni katika eneo hilo, vinginevyo tutakuwa tunaathirika na mafuriko na ukame, na nchi inaweza ikageuka jangwa katika baadhi ya maeneo, tukapata tatizo la usalama wa chakula, tatizo la ajira, kwa sababu mazingira yetu hasa ndio yanayotupa uwezo wa shughuli za kuajiri watu wengi. Hilo ni eneo moja, lakini yako maeneo mengine. Rushwa kwa mfano bado ni tatizo, mtu asiwadanganye. Bado ni tatizo, tusijidanganye. Inahitaji kampeni kubwa. Haki za watu ni jambo ambalo halijaeleweka vizuri. Wanaume wanadhani wana haki zaidi kuliko wanawake. Watu wa mjini wanadhani wao wajuzi zaidi na wa vijijini wa shamba. Watumishi wa umma wanadhani nguvu zao zile za ufahamu zinaweza zikadhalilisha yoyote au kumlazimisha yoyote awaabudu kama wao ni miungu. Bado pamoja na kwamba kuna nidhamu katika utumishi wa umma, bado mabaki ya watumishi wasiojali, wasio na usikivu. Kwa hiyo fanyeni kazi hiyo ya kampeni ya kubadilisha nchi. Msimwachie peke yake rais wetu akawa mpweke. Sauti yenu inaweza ikafika mbali kupitia nyumba zenu. Kazi ya pili, elimu ya itikadi. Na kazi ya tatu, kuimarisha chama. Kazi hizo ni muhimu sana, zifanyeni, na mimi ofisi yangu iko tayari kuwapa ushirikiano, na tumeanza kurekebisha maslahi yenu, tumeanza kurekebisha vitendea kazi vyenu, na kadri hali ya uchumi wa chama utakavyokuwa unabadilika, tutahitaji pia na chombo hiki kibadilike na kiwe cha kisasa zaidi. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.